Mheshimiwa Waziri, hongera kwanza kwa kile ulichokishuhudia leo kumuona Hassan Mwakinyo na mabondia wa Kitanzania wakifanya vizuri katika masumbwi. Unatoa neno gani kwao?
Nitumie nafasi hii kumpongeza Ibra Class, naye amefanya kazi nzuri sana, ameshinda, ametuheshimisha nchi. Ni kijana ambaye huwa anatulia kwenye ulingo. Kwa hiyo nampongeza sana, na sisi serikali tuko pamoja naye. Na nitumie nafasi hii kumpongeza mdogo wangu kijana wetu Hassan Mwakinyo. Kwa kweli masumbwi ambayo amemtandika Mayala, hata Mayala mwenyewe amekubali kwamba leo nimekung'utwa. Kwa hiyo nimpongeze sana Mwakinyo, na Mwakinyo, Ibra na wengine, hata wakina Mfaume, wakina Dulla Mbabe na wana masumbwi tulionao hapa nchini. Niendelee kuwapa moyo kwamba wako vizuri, waendelee kufanya mazoezi, vipaji wanavyo, na ni washukuru sana Jackson's Group kwa kuendelea kuleta wachezaji wa ngumi kutoka mahali mbalimbali duniani kuja kuchezea hapa Tanzania. Inawapa fursa vijana wetu kujipima na kujiamini kupitia michezo kama hii. Kama leo hata wale ambao wameshindwa wasikate tamaa, maana kupitia Jackson's Group wanaleta wana mandondi ambao wanatoka nchi ambazo zimeshasogea kwenye ulimwengu wa boxing. Kwa hiyo tukiendelea kutrain nao na sisi tunafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo, leo ni usiku wa ndondi, nimefurahi sana. Mwakinyo amefanya kazi nzuri, Ibra amefanya kazi nzuri, na wametoa chachu kwa vijana ambao wako kwenye mikoa yote bara na visiwani kuendelea kuamini kwamba kumbe ukifanya mazoezi na kujiamini inawezekana. Na hiyo ndiyo wito wangu kwa wanandondi wote nchini. Serikali inayoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amenielekeza lazima tufanye kila tunavyoweza kuleta mageuzi katika michezo. Kwa hiyo kwenye ndondi, Mwakinyo na Ibra leo pamoja na Watanzania wengine ambao wameshiriki kwenye mapambano, kwa kweli nawashukuru sana, wamezidi kuonyesha kwamba Tanzania tunaweza, na kweli tunaweza.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.